Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Mambo yamekuwa mengi, muda umekuwa ni mchache kwa haya ambayo yanaendelea. Mwisho wa msimu huu utakapomalizika, basi timu nyingi zitapoteza wachezaji ambao ni muhimu zaidi kunako vikosi vyao. Sasa baada ya taarifa kuhusiana na klabu ya Simba kumuuza au kumpeleka kiungo wao Maestro Rally Bwalya kutoka nchini Zambia ndani ya klabu ya AmaZulu. Taarifa hiyo imeeleza kwamba klabu ya Simba itaachana na Rally Bwalya kunako klabu hiyo na moja kwa moja kumuuza kunako klabu ya AmaZulu ya nchini Afrika ya Kusini kutokana na maelewano baina ya timu hizo mbili. Baadhi ya mashabiki wanaamini kwamba Rally Bwalya alisaini mkataba wa miaka miwili, yani mwaka 2020 alipojiunga na klabu hiyo ya Simba walimsaini miaka miwili, lakini taarifa zilieleza kuwa Bwalya alisaini mkataba wa miaka mitatu kuichezea klabu ya Simba, hivyo alisalia na mkataba wa mwaka mmoja. Rally Bwalya ameweza kufunguka juu ya yeye kuondoka ndani ya klabu hiyo ya Simba. Je, taarifa hizi zipo vipi? Kwa upande wa kiungo Rally Bwalya ameweza kufunguka. Je, vipi kuhusiana na ofa hiyo ya AmaZulu? Na je, amesha saini mkataba kama ambavyo taarifa zinaeleza? Ni nukuu kwa kile ambacho ameweza kujibu. Ni kweli nilipata ofa tangu dirisha dogo kunako klabu hiyo ya huko Afrika ya Kusini. Sasa hivi tena wameongea na viongozi wa klabu ya Simba, wamekubaliana wao. Mimi binafsi nimebaki na mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Simba. Lakini nadhani sitacheza soka Tanzania kwa msimu ujao. Hayo ndiyo ambayo yalikuwa majibu ya Rally Bwalya kuhusiana na yeye kusalia ndani ya klabu ya Simba kwa msimu ujao. Na je, ni kweli ataondoka kama ambavyo taarifa zinaeleza? Ukitazama moja kwa moja kwa maelezo ambayo ameeleza Rally Bwalya ni kwamba msimu ujao hatakuwepo kunako klabu hiyo ya Simba kutokana na Simba tayari wamekubali ofa moja kwa moja ya AmaZulu, japo taarifa ambazo zimetoka kutoka huko nchini Afrika Kusini zinaeleza kwamba tayari AmaZulu pamoja na Rally Bwalya wamemalizana kila kitu na amesha saini mkataba, licha ya hapa Tanzania bado taarifa hazijawekwa wazi moja kwa moja. Fahamu kwamba mambo huwa yanakuwa tofauti na namna ambavyo wamekuwa wakitoa habari. Kwa huko Tanzania mara nyingi vilabu vyetu kutoa taarifa ya mchezaji kuuzwa huwa mara nyingi wanapenda kuchelewa, lakini pia nchi nyinginezo zimekuwa zinatoa taarifa mapema zaidi kwa wale wachezaji ambao wanawasajili na wachezaji ambao wanaondoka. Kwa ligi ya huko nchini Afrika ya Kusini tayari imemalizika, na ndio maana taarifa wameshatoa mapema kabisa kumsainisha mchezaji huyo, lakini kwa hapa Tanzania klabu ya Simba bado haijaweka wazi. Nadhani siku chache zijazo taarifa itatoka juu ya klabu ya Simba kuachana na Rally Bwalya. Kwa upande wako pia, Bwalya unadhani alikuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Simba au amestahili kuondoka na Simba itafute mchezaji mwingine muhimu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.